Ikiwa bado haijajengwa ghorofa, ilikuwa ni jengo la chini. Hapa ndipo ilipozaliwa Mahadi Al Hikma. Kisha
Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, amma ba'd. Sisi ni wanafunzi wa Mahadi Al Hikma, tunasoma swafu ya awalu mutawasit. Tumeandaa igizo fupi la kumwandaa maiti kwa sababu jambo hili ni muhimu sana kulitambua katika jamii zetu, na hivyo basi tunaanza moja kwa moja bila kupoteza muda. Muislamu akishafikwa na hali kama hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza sisi kama Waislamu mambo ya sunna ambayo tunatakiwa tuyazingatie. Miongoni mwa mambo aliyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza kabisa, tunamfumba macho maiti, tunafunika macho ya maiti tukisema bismillahi wa ala sunnati rasulillah. Fa'an ummi Salama radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala ala Abi Salama wa qad shaqqa basaruhu fa'aghmadahu thumma qala inna ar-ruha idha qubida tabi'ahu al-basar. Kutoka kwa Ummu Salama anasema siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa Abi Salama, akamkuta Abi Salama amekodoa macho yake. Cha kwanza kabisa alichomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alifunika macho yake kisha akasema, roho inapochomolewa kule inapopelekwa, basi na macho ya maiti huwa yanafuata kule roho inapopelekwa. Jambo la pili miongoni mwa mambo aliyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shaddu lihiyai, tunakaza kidevu chake kwa kufunga kitambaa. Hizo ni katika sunna alizotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwa tumefanya hivyo, na miongoni mwa mambo aliyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunanyosha viungo vyake, talyinu mafasili, tunanyosha viungo vyake. Baada ya kuwa tumenyosha viungo vyake, tunamvua zile nguo alizokuwa amevaa hali ya kuwa anafikwa na umauti. Baada ya kuwa tumevua zile nguo, tunafunika shuka la moja kwa moja. Baada ya hapo, miongoni mwa mambo aliyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo ya wajibu ambayo ametuelekeza, jambo la kwanza la wajibu, tunaingia tafsirul mayit, kumwosha maiti. Katika sunna alizotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati maiti anaoshwa, wakati wa kumvua nguo, Mtume ametusihi sana tumvue nguo maiti hali ya kuwa hatumwangalii uchi wake. Hizo ni katika sunna. Baada ya kuwa tumemaliza kumuosha maiti, jambo la pili la wajibu ni takfinul mayit, kumvisha sanda maiti. Haya ni mambo ya wajibu ambayo tunatakiwa tumfanyie Muislamu. Baada ya kuwa tumemvisha sanda maiti, miongoni mwa mambo ya wajibu ya kumfanyia maiti, as-salatu ala al-mayit, tunaenda kumswalia maiti. Jambo la tatu la wajibu, tunamswalia maiti. Maiti kama ni wa kike, imamu atasimama katikati, na kwa kuwa maiti huyu ni maiti wa kiume, imamu atasimama mabegani. Swala ya maiti ndugu zanguni ina takbira nne. Takbira ya kwanza, imamu atatoa takbira ya kwanza na kusoma suratul Fatiha.
Baada ya kuwa ametoa takbira ya kwanza, imamu atatoa takbira ya pili na kusoma salatu ala nabii. Baada ya takbira ya pili atatoa takbira ya tatu na kusoma dua ya kumwombea maiti. Baada ya kuwa ametoa takbira ya tatu na kusoma dua kumwombea maiti, atatoa takbira ya nne na ya mwisho na kunyamaza kidogo na kutoa salamu. Baada ya swala ya maiti, kinachofuata dafnul mayit ni kwenda kumzika maiti.
أيا عبد كم يراك الله عاصيا، حريصا على الدنيا وللموت ناسيا، أنسيت لقاء الله واللحد والثرى، ويوما عبوسا تشيب منه النواصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا، ولكنها تفنى ويفنى نعيمها، وتبقى الذنوب والمعاصي كما هي.
Sasa hivi ratiba yetu inatupeleka katika mada ya nne, thamani ya wasomi. Thamani ya wasomi katika jamii yetu ya Kiislamu na jamii ya wanadamu kwa ujumla. Mada hii itafikishwa na wanafunzi wa mwaka wa pili na mwaka wa tatu al-idadi. Karibuni muweze kuifikisha mada hii inayoelezea thamani ya wasomi na watu waone umuhimu wa kutafuta elimu. Samani. Ngoja ngoja. Na mada hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, itafikishwa mbele yako na mbele ya hadhara hii kwa kutumia takriban lugha nne. Tukae kimya tusikilize lugha ambayo wewe utakuwa unaiambua, basi itakuwa ndiyo lugha iliyokuwezesha kufahamu hii mada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله سبحانه: ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. بعد الشكر والثناء لله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، كما قال الله عز وجل: إن للمتقين مفازا.
All praise be to Allah, with whose graces the good deeds are completed. The most blessings to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, whom Allah sent as a mercy to mankind, and upon his household, companions and followers till the last day.
Pisha hapo kidogo, kuna bendi kidogo.
Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza kabisa baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na sala na salamu kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, moja kwa moja kabla ya kupoteza muda, bila ya kupoteza muda, naichukua nafasi hii kumshukuru Allah tabaraka wa taala pamoja na kuzihusia nafsi zenu na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ndugu mgeni rasmi Sheikh Taha Suleiman Bane, muhadhiri wa kimataifa, Fadilatu Sheikh Nurdin Muhammad Ahmad Al-Ahdal, wageni waalikwa, mudiru wa Mahadi Al-Hikma Abu Muhammad Awad Hassan Suru, wazazi sambamba kabisa na walezi na wanafunzi wote wa Mahadi Al-Hikma, ninawasalimia, ninawaamkia kwa maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام.
Ndugu zangu katika imani, katika siku hii tukufu kabisa, siku ambayo kwamba wanafunzi wa Mahadi Al-Hikma na viongozi wote walikuwa wakisubiri kwa hamu, kama ilivyo ada, Waislamu pindi wanapokutana, Waislamu pindi wanapokusanyika, basi husimama wengine kwa ajili ya kuwakumbusha wengine. Hivyo basi itifaki imezingatiwa. Mbele yenu ni wanafunzi wa mistawa miwili tofauti. Mustawa wa kwanza ni thani i'dadia na mustawa wa pili thalith i'dadia. Ndugu zangu katika imani, baada ya kujitambulisha kwa mfumo kama huo, moja kwa moja tutaelekea kutambulisha mada yetu ambayo imebeba ujumbe unaosema ubora wa elimu na wale ambao kwamba wameibeba hiyo elimu. Na kutokana na ukubwa wa siku yetu hii ya leo na wale ambao kwamba wamehudhuria hii mada, tutaihudhurisha katika lugha kuu nne. Lugha ya kwanza itakuwa ni lugha ya Kiarabu ambayo ataitawalia ndugu yangu mwanafunzi mwenzangu Yasin almaarufu kama Msudani, na lugha ya pili itakuwa ni ya Kiingereza ambayo ataitawalia ndugu yangu Ibrahim kutokea United States of America. Na lugha ya tatu itakuwa ni lugha ya alama, lugha ambayo ataitawalia ndugu yangu Abdul Latif almaarufu kama Dai. Kutokana na ukubwa wa shughuli hii na wahudhuriaji, wapo wale ambao kwamba Allah tabaraka wa taala amewajalia neema ya kuona lakini akawanyima neema ya kusikia. Hivyo basi tumemwandaa ndugu yetu kwa ajili ya wao kupata faida. Na lugha ya nne ni lugha ya Kiswahili, lugha ambayo hata mtoto mdogo ukizungumza atakuelewa. Nitaenda nayo mwanafunzi Khalid bin Said. Ndugu yangu, tutaanza mada yetu, na katika hiyo mada yetu sasa watu tunawaomba wakae wasikilize ili waweze kupata faida.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله عز وجل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. يعني يرفع الله الذين آمنوا بإيمانهم درجات، والذين أوتوا العلم بعلمهم درجات. قال صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. متفق عليه. وقال أهل العلم: مفهوم هذا الحديث أن من لم يرد الله به خيرا لم يفقهه في الدين. وصدق الشاعر حين قال: ما الفضل إلا لأهل العلم إنهم على الهدى لمن استهدى أدلاء، ووزن كل امرئ ما كان يحسنه، والجاهلون لأهل العلم أعداء. ففز بعلم ولا تجهل به أبدا، فالناس موتى وأهل العلم أحياء.
Yes, as our beloved brother Yasin from Sudan He has just recited the verse of Quran, verse 11, Surah Al-Mujadila. The translation of that surah, it means that Allah will exalt in degree those of you who believe and those who have been granted knowledge. After that, our beloved brother Yasin from Sudan, he has just recited the hadith directed to Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. He said to the Messenger of Allah, may Allah grant him peace. Allahumma. He said that whoever Allah wants good for, Allah will exalt him, or Allah will grant him the understanding of the religion. After that, he just recited the meaning of that hadith is the opposite. It means that whoever Allah does not want good for, Allah will never ever grant him the understanding of the religion or the understanding of Deen al-Islam. After that, he recited the poem. The poet was right when he said, the merit is only for those who have knowledge. They are the guide to the right path to those for whoever who seeks knowledge, Deen al-Islam, or education. After that, the ignorant one is the enemy of those who have Deen. Last but not least, the people are dead, but those who have knowledge, those who have Deen, those who have education, they are alive.
Tunaendelea na tarjama yetu kwa lugha kuu ya Kiswahili. Allah tabaraka wa taala anasema ya kwamba anawanyanyua wale ambao kwamba wameamini kwa kutokana na daraja za imani zao, kuwapandisha katika daraja za juu kabisa, na hakuwaacha wale ambao kwamba wamepambana, wamehangaika kuitafuta elimu mpaka wakaipata na watu wakanufaika kupitia wao. Allah tabaraka wa taala akasema na yeye kuwaambia wale ambao kwamba wamehangaika kuitafuta hiyo elimu kwamba anawanyanyua wale ambao kwamba wameangaikia ile elimu kutokana na elimu zao daraja za juu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Mtume anasema hakika Allah tabaraka wa taala akimpenda mja, akimpenda mtu, basi humfanyia wepesi katika kuielewa, katika kufahamu dini yake, katika kumfahamu yeye Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, wanawazuoni wamekuja na kinyume kuitafsiri hii hadithi ya kwamba wanasema Allah tabaraka wa taala ikiwa hatamtakia mtu kheri, basi hawezi kumuongoza katika dini. Mshairi anasema ya kwamba hakuna ubora isipokuwa ubora wote, ubora mwingi kabisa wanaondoka nao wale watu ambao kwamba Allah tabaraka wa taala amewapa elimu. Na sio tu amewapa elimu, bimaana kwamba wameitafuta hiyo elimu, Allah tabaraka wa taala akawafanyia wepesi katika kuipata. Mshairi akaendelea kusema, akasema wale ambao kwamba wenye elimu ndiyo kioo katika jamii, ndiyo mwongozo katika jamii, basi wale ambao kwamba wanaitaka ile elimu, wanataka kuongoka, basi wasuhubiane nao. Mshairi akaendelea kusema, kuwapigia mfano watu wenye akili. Akasema watu wenye akili ambao kwamba akili zao zinafanya kazi kabisa, kwa watu wenye elimu basi wanakuwa wapole, kwa watu wenye elimu ni wenye kuheshimu, kwa watu wenye elimu ni wenye kusuhubiana nao. Na wale ambao kwamba akili zao wanazijua wao, akili zao wanazifanyia kazi kwa jitihada ambayo kwamba wanayo wao, wanavyojua wao, bimaana ya kwamba watu wenye elimu wao wanawaona ni watu wa kawaida, wanawashusha daraja. Hivyo basi mshairi akasema, usikubali wewe kuwa mjinga kila siku, soma elimu, mtambue Mola wako, kwa sababu watu wa elimu sifa yao, watu wa elimu baada ya kuwa Allah tabaraka wa taala amewafisha watu, lakini watu wa elimu sifa zao ni zenye kubaki, athari zao ni zenye kubaki. Katika shairi hili tumeona ya kwamba Allah tabaraka wa taala amewabakisha wale watu ambao kwamba wenye elimu kutokana na elimu zao, bimaana wanaendelea kutajwa baada ya kufa kwao na athari zao ni zenye kubaki.
وقال صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث: إلا من صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. قال مصطفى نور الدين رحمة الله عليه: من ذاق ظلمة الجهل أدرك أن العلم نور.
Yallah.
Yes, our beloved brother Yasin from Sudan, he has just recited the hadith narrated to Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. He said, the Messenger of Allah, when a man dies, his good deeds come to an end, except three things: ongoing charity, beneficial knowledge, and a child who will pray for his parents. How can we get a child who will pray for his parents? That question comes from you, our parents. Yeah.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, pindi mmoja wetu, pindi mmoja wenu anapotengana na maisha ya duniani, basi matendo yake yote yamesimama. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajatuacha hivi hivi, akasema isipokuwa yale matendo ambayo kwamba mtu ameandaa. Mtu manake amekufa, akaunti zake zote zimeisha, haziwezi kumuingizia kwa sababu hafanyi kazi. Hivyo basi Mtume akasema isipokuwa baadhi ya akaunti, akazitaja akaunti tatu. Akasema akaunti ya kwanza ambayo kwamba mtu akitengana na dunia zenyewe zinabakia ni zenye kumuingizia kiinua mgongo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaanza kuitaja, akasema akaunti ya kwanza ni sadaka yenye kuendelea, ni sadaka ambayo kwamba ni itaendelea baada ya kufa kwako. Je, sadaka yenye kuendelea mfano wake ni upi? Tutapiga mfano. Mfano wa kwanza wa sadaka yenye kuendelea, mtu amefariki, lakini kabla ya kufa kwake, mathalan alichimba kisima, watu wakawa wananufaika na maji yake. Baada ya kufa kwake kisima bado kipo, basi kila watu wanavyoendelea kutumia yale maji na wao na yeye anaendelea kupata kiinua mgongo chake. Na sadaka ya pili, mathalan mtu amejenga madrasa au amejenga msikiti, athari yake ni yenye kubaki, bimaana watu wanatumia baada ya kuwa yeye yupo hai na baada ya kufa kwake. Kwa kupitia hivyo basi kiinua mgongo chake kitakuwa ni chenye kumfata huko huko. Akaunti ya pili, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema ni elimu ambayo kwamba itampatia mtu manufaa au ni yenye kupatiwa manufaa. Vipi elimu itapatiwa manufaa? Mathalan, mtu ameisoma ile elimu, baada ya kuisoma ile elimu akaifundisha, basi kitendo chake cha kuisoma na kuifundisha baada ya kufa kwake, ile athari ni yenye kubaki, kiinua mgongo kitamfata huko huko alipo, kwa sababu Allah si mwenye kumnyima mtu malipo na jitihada zake. Ndugu zangu katika imani, kabla hatujapoteza muda, tunaendelea tunamalizia akaunti ya mwisho ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameitaja, ambayo akaunti yenyewe inahitaji maandalizi mengi sana. Mtume akasema akaunti hiyo kuitaja ni mtoto bora, mtoto mwema, si mtoto mwema peke yake, ambaye atamuombea dua mzazi wake. Ndugu zangu katika imani, wazazi, walezi, nataka niwaachie maswali ambayo kwamba ni ya kujiuliza. Je, mtoto mwema vipi anapatikana? Na kiwanda kipi kinazalisha watoto wema? Na hao watoto wema wataweza vipi kuwaombea dua wazazi wao pasipo na elimu? Hayo maswali naomba muondoke nayo mkayafanyie kazi ili muweze kupata faida na watoto wenu. Ndugu zangu katika imani, Mustafa Nuruddin anasema ya kwamba yoyote aliyewahi kuonja ladha ya kuwa mjinga, aliyewahi kuonja au aliyopitia katika kiza cha ujinga, basi atambue ya kwamba huyo mtu Ana uhakika jambo la elimu kuwa ni nuru kwake, bimaana ya kwamba mtu alikuwa hajui chochote, baada ya hapo akasoma kile kitu ambacho kwamba alikuwa akijui atakiona ni cha kawaida, kwa maana atajiona sasa kupitia elimu yangu mimi nipo katika nuru.
ميز الله بين أهل العلم ومن سواهم من عباده. قال تعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال الله عز وجل أيضا: إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Yes, our beloved brother Yassin from Sudan, he has just recited the verse of Quran, Surah Zumar and Surah Al-Fatir. He said that, are those who know equal to those who know not? And Surah Al-Fatir means that it is only those who have knowledge among its slaves that fear Allah. Verily Allah is the Almighty of the Forgiving.
Ndugu zangu katika iman, tupo katika kipengele cha mwisho kabisa, tunamalizia mada yetu. Mada ni ndefu, lakini kutokana na muda basi tutakwenda na muda. Allah tabaraka wa taala amewatenganisha na kuwatofautisha wale ambao kwamba wana ufahamu na wale ambao kwamba hawana ufahamu. Kama Allah tabaraka wa taala amewatofautisha, basi sisi ni wajibu wetu pia kuwatofautisha. Mtu mwenye elimu kumweka katika sehemu yake na yule ambaye kwamba hana elimu kumpa haki yake. Je, wewe na mimi tunaweza kuwatofautisha wale ambao kwamba wenye elimu na wasiokuwa na elimu? Maana yake wanalingana wakati mwingine, na unaweza kumuona yule ambaye kwamba hana elimu ni muongeaji zaidi, mpaka ukasema kwamba huyu ana elimu kuliko huyu ambaye kwamba amenyamaza. Lazima tujue kutofautisha kati ya tui na maziwa. Vinafanana sana vitu hivi viwili, ndugu zangu katika imani. Allah tabaraka wa taala anasema ya kwamba je, wanafanana, wanalingana wale ambao kwamba Allah amewapa elimu na wale ambao kwamba wamezembea katika kuitafuta elimu? Majibu ni mepesi kabisa kwamba hawawezi kulingana. Allah tabaraka wa taala akawamaliza kabisa na kuwapandisha daraja wale ambao kwamba wenye elimu, akasema hakika wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala, wenye kufanya ibada za Allah tabaraka wa taala kwa usahihi ni wale ambao kwamba wenye elimu. Kwa sababu gani? Wana elimu, wanajua nini wanafanya, wanajua hili ni baya na wanajua hili ni zuri. Kwa kupitia hivyo basi, watu wenye elimu Allah tabaraka wa taala amewapa daraja kubwa katika dunia na atawapa daraja kubwa baada ya maisha yao ya duniani. Ndugu zangu katika imani, tutaishia hapa kutokana na ukumbusho wetu huu. Tunachokiomba, tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie ni wenye kusikia maneno mazuri na kuyafanyia kazi. Wanaktafi bihadha alqadar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa na hadhira kwa ujumla, nuhayikum bitahiyati llah wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sisi ni wanafunzi wa Maahad al-Hikma, tunasoma mustawa wa tamhid ba. Kwa majina yangu naitwa Ahmad ibn Saadat ibn Hassan, nipo na mwenzangu hapa kwa majina yake anaitwa
Ismail Muhammad Rashid. Ayuha alhadirun, tumesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwafikishia ujumbe mfupi kwa njia ya shairi. Itifaki imezingatiwa.
Bismillah. Maahadi al-Hikma ni nuru ya dini yetu. Naanza bismillahi, jina la Mola Karima, anofanya tufurahi kwa nyingi zake rehema.
Ndiye tunamsabihi mchana usiku mwema. Maahad Alhikma ni nuru ya dini yetu.
Ni nuru ya dini yetu Mahadi Al Hikma, twamjua Mungu wetu kwa elimu ilowima, si kwa kauli za watu bali kwa dalili njema.
Mahadi Alhikma ni nuru ya dini yetu. Leo tumekusanyana kwa tukio hili jema, wenzetu wamepambana daraja wamelihama, idadi ya twawaona wamefika bila noma. Maahad Alhikma ni nuru ya dini yetu.
Hakika na wapongeza jinsi mlivyojituma, hakika na wapongeza jinsi mlivyojituma, kusoma hadi kusaza leo vyeti mwajinoma, hii kozi kumaliza hakika silele mama.
Maahad Alhikma ni nuru ya dini yetu. Elimu mmeipata, mmejua dini vyema, msiwe wenye kuna tamka, itumie vyema. Umma uje nufaika, dini ipate heshima. Maahad Alhikma ni nuru ya dini yetu.
Hapa msije bakia, endeleeni kusoma, thanawi hadi jamia, someni bila kukwama. Allah atawajalia inshallah kwa zake neema.
Mahadi Alhikma ni nuru ya dini yetu. Kama isinge kuwepo mahadi tazama, ingebaki kama ndoto kwa wengi wenu nasema. Mahadi kuwepo wengi dini tunasoma. Mahadi Alhikma ni nuru ya dini yetu.
Napenda kuwapongeza walimu wa Solawama, napenda kuwapongeza walimu wa Solawama, na nishani na watunza wanavyofundisha vyema, vichwani tumependeza Allah kumjua vyema.
Mahadi Alhikma ni nuru ya dini yetu. Mahadi waloanzisha Allah awalipe vyema. Mahadi waloanzisha Allah awalipe vyema. Akhera waje kutisha duniani wawe vyema. Wengi wametuwezesha kupata elimu njema. Maahad Alhikma ni nuru ya dini yetu.
Si rahisi kuamini bure kabisa twasoma, twamjua Rahmani kwa nguvu zao tazama, atawalipa manani malipo yaliyo mema.
Mahadi Alhikma ni nuru ya dini yetu. Sheikh Abdul Qadiri raisi wal Hikma, Sheikh Abdul Qadiri raisi wal Hikma, hakika wewe hodari chuo hiki kusimama, hakika wewe hodari chuo hiki kusimama, tunakuombea kheri dunia hadi kiyama. Maahad Alhikma ni nuru ya dini yetu.
Sheikh Nurdin Kishki kwako pongezi natuma, Sheikh Nurdin Kishki kwako pongezi natuma, unatenda nyingi haki mahadi kwenenda vyema, Allah akupe malaki akuzidishie neema.
Mahadi Alhikma ni nuru ya dini yetu. Wazazi na wahusia kuwaleta waoana, Wasome elimu pia aitakayo Rabbana, mahadi ipo sawia kwa elimu ilonona. Mahad Al Hikma ni nuru ya dini yetu. Asante kusi
Asante kusikiliza kadi tamati watama. Asante kusikiliza kadi tamati watama. Kama tumewachukiza mtu sameheni jama. Kama tumewachukiza mtu sameheni jama. Hapa tunapomaliza twasisitiza kusema
Mahadi Al Hikma ni nuru ya dini yetu. Barakallahu fikum. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa hivi ratiba yetu inatuelekeza katika mada ya tano, madhara ya kutosali, na mada hii italetwa mbele yetu na muhitimu ndugu yetu Nasir. Falyatafaddal mashkuran maajura.
Ayuha alhadirun, ara fi wujuhikum nura astanara Allahu subhanahu wa ta'ala wujuhakum bilislam. Enyi mliohudhuria leo, nimewaandalieni mada. Amma jina langu ni Nasir, idha aradta qul Asadullah. Pindi unapolisikia jina hili popote hapa Tanzania ujue ni mimi insha Allah. Wa amma al-yawm sanatakallam ani as-salah, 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 as-salah wama malakat aymanukum. Sala, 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 na wale ambao mnawamiliki majumbani kwenu sala. Hii sala zimekuja nyingi katika nusus kuja kuiwekea ubora wa sala. Qala rabbuna fi kitabihi alkarim qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu waumini wale ambao katika sala zao wana khushu, wana unyenyekevu. Yeyote ambaye hasali hawezi kuwekwa katika kundi la waliofaulu na hawezi kuwekwa katika kundi la watu waliokuwa na imani, bimaana umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbuna fi kitabihi alkarim utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salah, soma kile ambacho umepewa wahai katika kitabu, kisha simamisha sala, kisha dumu na sala. Vipi wewe unaiacha sala? Hii tunazungumzia ubora wa sala. Qala rabbuna fi kitabihi alkarim hafidhu ala salawati wassalati alwusta, hifadhini sala na sala ya kati na kati. Huu ni ubora wa kuhifadhi sala, na tutaangalia an Abdillah ibn Umar radiyallahu anhuma anna rajulan jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fasalahu an afdalil a'mal. Kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokamana na amali ambayo ni bora sana. Qala sallallahu alayhi wasallam as-salah. Mtume akasema sala. Thumma qala ma qala as-salah, thumma qala ma qala as-salah. Yule mtu akasema kisha amali ipi ambayo ni bora? Mtume akasema sala. Kisha amali ipi ni bora? Sala. Mtume alirudia sala mara tatu. Na hii inatujulisha nini juu ya ubora wa sala? Yeyote ambaye mwenye kujinasibisha na Uislamu, ukweli wa kujinasibisha, basi asimame na sala kama inavyotakikana. Kwa sababu gani? Tutataja miongoni mwa faida za sala. As-sala tama'aninatul qalb, sala ni kitulizo cha moyo. Sala ni rahatun nafs, ni raha ya nafsi ya mtu. Mtu anatulizana. Kwa sababu gani? Hii sala, as-sala huwa dhikri, sala ni dhikri. Na Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ala bidhikri llahi, ala bidhikri llahi tatma'innul qulub. Jueni ya kwamba kwa kumtaja Allah zinatulizana nyoyo. Vipi wewe uswali afu unataka nyoyo yako iwe na utulivu? La wallah, haiwezi kuwa na utulivu moyo wako mpaka utakaposwali. Wakadhalika, miongoni mwa faida za sala ni mtu kukatazika na maovu na machafu.
Qala rabbuna fi kitabihi alkarim inna as-salata tanha 'anil fahshai wal munkar, hakika ya sala inakataza kutokamana na maovu na machafu. Yeyote atakayesali kisawa sawa atakuwa amekatazika na mambo yale machafu, zina na nini, kuiba, anakuwa na imani kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hili tutaangalia mtu aliyeipoteza sala anakuwa katika hali gani. Qala rabbuna fi kitabihi alkarim fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-sala wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Walikuja baada ya mitume na manabii watu ambao waliipoteza sala, na watu hawa wakaendea matamanio ya nyoyo zao mpaka wakafikia wengine kuendea zina, wengine kuendea ushirikina. Allah anasemaje? Fasawfa yalqauna ghayya. Saufa harfu tanfis, saufa ni baada ya muda kidogo wataingia katika hasara kubwa sana, katika adhabu ambayo ni kali. Ayuha alhadirun, katika hili sasa tunaangalia an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anna man lam yuhafiz hadhihi as-salawati laysa lahu nurun wala burhanun wala najatun yawm al-qiyamah. Yeyote ambaye hatohifadhi hizi sala hana yeye nuru katika kaburi lake, wala hana yeye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Wakadhalika yuhsharu ma a'immatil kufur, atafufuliwa pamoja na wale wakubwa wa kufur, ma Firauna wa Hamana wa Qaruna wa Ubay ibn Khalaf. Atafufuliwa na Firauna na Hamana na Qaruna wa Ubay ibn Khalaf. Na tunajua Ubay ibn Khalaf ndio Firauna wa umma huu. Vipi wao wanafufuliwa naye? Ayuha alhadirun, wakadhalika kwa sababu fi hadhihi aldaqaiq alma'dud, tuangalie ni ipi hukumu ya mtu aliyeacha sala. Pamoja na kuwa katika hukumu ya mwachaji wa sala kuna ikhtilafu za wanachuoni, mimi nawaunga mkono wanachuoni ambao wanasema innahu yakfur, mtu ambaye anaiacha sala anakufuru, wa yuqtalu kafiran, na anauawa aliyekuwa ni kafiri mtu huyu. Kwa sababu gani? Tunazo dalili ni nyingi sana. Qala rabbuna fi kitabihi alkarim fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu zakata fa ikhwanukum fi din, ikiwa watatubia na wakasimamisha sala kisawa sawa na wakatoa zaka, hao ndo ndugu zenu katika dini. Bimaana yeyote ambaye hasali si ndugu yetu katika dini. Inawezekana akawa ni ndugu yetu katika nasab, lakini si ndugu yetu katika dini, katika masala ya imani si ndugu yetu. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala qal an ashabi saqar, kutokamana na watu ambao wataingia katika moto wa saqar. Qal ma salakakum fi saqar, kipi kilichofanya muingie katika moto wa saqar? Qalu lam naku minal musallin, hatukuwa ni wenye kusali. Tujue ya kwamba ukimwona mtu amekufa aliyakuwa hasali, mafikio yake ni katika moto wa saqar. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika katika jamii yetu kuna watu ambao wanajipa ubora kwamba rijal ni yule kuwa na mke wengi, kuwa na wake wengi. La wallah, bal rijal, mwanaume wa kweli kweli ni yule ambaye anasimama na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbuna fi kitabihi alkarim min almu'minina rijal sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahum wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Miongoni mwa waumini kuna wanaume wa kisawa sawa, wao wanaume wametekeleza ahadi ambao wamekubaliana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ahadi ipi? Ni kufuata maamrisho na kuyakataza machafu na maovu. Na hawapo ambao waliopita bimaana masahaba na wale wema waliopita, na wapo ambao bado wako hai, ndio sisi. Usijipe kwamba wewe ni rijal alafu husimamishi sala, na ukisimamisha sala huzitendei haki, huzihifadhi. Hii ni kosa. Kwa sababu gani? Qala rabbuna fi kitabihi alkarim rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Mwanaume wa kweli hatetereki na biashara na mauzo katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kusimamisha sala. Mwanaume wa kweli hatetereki. Wa aqulu khitama, na ninasema kwa kuhitimisha ya kwamba yeyote ambaye hasali hafai kuozeshwa mtoto wa kike ambaye anasali.
Na mtoto wa kike ambaye hasali hafai kuozeshwa kijana ambaye anasali. Huu ndio ukweli. Na yeyote katika wale wenye ndoa hawasali, wajue ya kwamba wanafanya makosa na ndoa yao ina mashaka, ni juu yake kuvunjwa hii ndoa kwa sababu asali. Inabidi umpe nasaha mwenza wako, akikataa unaachana naye, unalinda maslahi ya dini, unalinda maslahi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndo wanaume ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja, si kama wengi wanavyodhania kwamba ukiongeza wake ndo unajiita mwamba. La wallah, bali mwamba ni nani? Ni yule ambaye anasimamisha sala ya jamaa msikitini, ma'al jamaa, ayuha al-aba ayuha al-ummahat, as-sala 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 wama malakat aymanukum. Wa ala hadha يقول ختاما: كان كلام النبي صلى الله عليه وسلم قليلا مفهوما واضحا. وعلى هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi barakatuh. Nasir wa peke yake duniani, Asadullah. Anakwambia hata Sheikh Nasir ambaye yuko hapa asitambulike kama Nasir, ila yeye ndiyo Nasir wa pekee. Maneno yake mazuri sana Nasir. Allah mlipe kheri na amuhifadhi na audumishe ulimi wake katika kulingania dini. Mada ya sita, alilmu awwala. Alilmu awwala, mada ambayo italetwa na muhitimu ndugu yetu Hamisi, aje hapa afikishe mada hii. Kwanza elimu kwanza kuliko chochote kile. Naam. Kama pia hapa hivi, aiyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مآل من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، فيا أيها الحاضرون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. أما موضوع اليوم: العلم أولا قبل القول والعمل. علينا أن نعرف أن الإسلام هو دين العلم، فأول آية نزلت من القرآن تأمر بالقراءة التي هي مفتاح العلوم. قال تبارك وتعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. في هذه الآيات استفدنا أن الله تبارك وتعالى أمر رسوله أن يتعلم أولا قبل القول والعمل، أي قبل الدعوة. الله تبارك وتعالى أمر رسوله بالعلم قبل القول والعمل. وكذلك يقدم العلم في الإسلام. قال تبارك وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. أيها الحاضرون، وقد حذر الله تبارك وتعالى أن يقول الشخص الشيء بدون علم. قال تبارك وتعالى: ولا تقف ما ليس لك به علم. ولأهمية العلم أمر الله تبارك وتعالى رسوله أن يطلب المزيد منه، فقال تبارك وتعالى: وقل رب زدني علما. أيها الحاضرون، العلم له فوائد كثيرة، منها من أسباب دخول الجنة. قال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وكذلك العلم من أسباب خشية الله. قال تبارك وتعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. أيها الحاضرون، أوصيكم وأوصي نفسي أن نتمسك بعلم في حياتنا كلها. وإلى هنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Barakallahu fik kwa maneno mazuri ambayo hakika yanatushajihisha kuikimbilia elimu, kujifundisha na kutochoka katika hilo, kwa sababu ndiyo kitu kinachoweza kutulea katika kupatia kuziendea sharai mbalimbali za Allah tabaraka wa taala. Sasa hivi ni tukio linalowahusu wahitimu wote ambao wao watakuja kutusomea Mandhumatu Albayquniya. Hii ni kwa hitimu wote, karibuni hapa ili muweze kutuhudhurishia inshallah. Tajipanga vizuri hapa.
نحن طلاب المعهد الحكمة المتخرجون من مرحلة الإعدادية، وقفنا أمامكم لنقدم إليكم منظومة البيقوني، والآن نبدأ بفضل الله تبارك وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت، وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقساما كثر. وما أضيف للنبي المرفوع، وما لتابع هو المقطوع. والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يمن. وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى، مثل أما والله أنباني الفتى. كذاك قد حدثنيه قائما، أو بعد أن حدثني تبسما. عزيز مروي اثنين أو ثلاثة، مشهور مروي فوق ما ثلاثة. معنعن كعن سعيد عن كرم، ومبهم ما فيه راو لم يسم. وكل ما قلت رجاله على، وضده ذاك الذي قد نزلا. وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك.
ومرسل منه الصحابي سقط، وقل غريب ما روى راو فقط، وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال. والمعضل الساقط منه اثنان، وما أتى مدلسا نوعان. الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف. وما يخالف ثقة فيه الملا، فالشاذ والمقلوب قسمان تلا. إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم. والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر على رواية، وما بعلة غموض أو خفا معلل عندهم قد عرفا. وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهيل الفن. والمدرجات في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت. وما روى كل قرين عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتقه، متفق لفظا وخطا متفق، وضده فيما ذكرنا المفترق، مؤتلف متفق الخط فقط، وضده مختلف فاغشى الغلط. والمنكر الفرد به راو غدا، تعديله لا يحمل التفردا، متروكه ما واحد به انفرد، وأجمعوا لضعفه فهو يرد. والكذب المختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع. وقد أتت كالجوهر المكنون، سميتها منظومة البيقوني، فوق 30 بأربع أتت أبياتها ثم بخير ختمت. وإلى هنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Ndugu mgeni rasmi Sheikhana Aljalil Sheikh Taha Suleiman, mjukuu wa Bwane. Vijana hawa wameandaliwa wanapoenda katika marhalatu thanawia, elimu katika sayansi ya hadithi isipate wasumbua, na ninaamini umewasikia, umewaona maandalizi mazuri sana ambayo hakika miaka mitatu ya thanawi kwa hakika somo la mustalah halitokuwa na shida kwao. Sasa hivi tunakwenda katika mada ya saba ambayo itakuwa ikiongelea nafasi ya tabia njema, mada itakayohudhurishwa na mhitimu kadhalika, jina lake ni Omar Mwingo. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Alhamdulillahi rabbil alamin, qayyumi samawati wal ardhin, mudabbiril khalaiqi ajma'in, ba'ithir rusul, salawatuhu wassalamuhu alayhim ila almukallafin lihidayatihim wa bayani shara'i ddin bidalaili alqat'iyyati wa wadihati albarahin. Ahmaduhu ala jami'i ni'amihi wa as'aluhu almazida min fadlihi wa karamihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu, sallallahu alayhi wa ala ashabihi ajma'in.
Amma ba'd, faya ayuha alhadirun, ismi Umar, na mimi ni mwanafunzi katika Mahadi Al-Hikma katika marhalatu hii ya idadia. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuhudhurisha mada ya adab katika elimu. Kama mlivyofahamu kwamba katika utafutaji wa ilmu, ama yule ambaye atakayepambika na hiyo ilmu baada ya kuipata kwake, kuna sharafu, kuna utukufu, kuna kuheshimika, kuna kunyanyuliwa daraja katika maisha haya ya dunia mpaka maisha ya kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua daraja wale ambao walioamini miongoni mwenu na wale ambao waliokuwa na ilmu. Lakini ukiangalia mwisho wa hii aya ndio imekuja maneno haya, kisha ikamalizia Allahu bima ta'maluna khabiri. Lakini mwanzo wake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum, enyi mlioamini. Allah subhanahu wa ta'ala anawaita walioamini, anawapa amri, mtakapoambiwa fanyieni nafasi. Hapa kuna amri na kuna adabu. Maana hii ni amri, itakalopatikana hapa ni adabu. Ili amri hii ipate kutekelezeka, hili ni tendo la adabu. Watakapoacha nafasi kwa ajili ya ndugu zao wengine wakaja kukaa katika zile nafasi, mtakapoambiwa fanshuzu, ondokeni, fanshuzu, afu ndio ikaja yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, bimaana kuwa na ilmu, kunyanyuliwa daraja na kule kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, biduni adabin, hakuna mmoja yoyote, mtu yoyote atakayenyanyuliwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala pasina kuwa na adabu katika elimu. Ndugu zanguni, ama ndugu zangu wahitimu wenzangu tunaomaliza katika daraja hii, tujipambe na akhlaq, tuwe na adabu njema katika kutafuta kwetu ilmu, kwa sababu hii irtifa'u darajat, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake aliyosema nyingine, wama tawadhaa ahadun lillah illa rafa'ahu Allah, hakunyenyekea mtu, hakuwa na tawadhu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua mtu huyo daraja. Maana yake hii kunyanyuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna kwendana na adab. Atawadhu bimaana adamu taali wa takabbur, kuto kujikweza, kuto kujiweka juu na kutokuwa na kiburi. Hii ni adab. Tuwe na adab katika elimu zetu, tuwe na adab kwa mashekhe wetu, kwa sababu tukikosa adabu, ndugu zanguni, elimu yetu inakuwa haina manufaa. Tukikosa adab, elimu yetu inakuwa haina manufaa. Alilmu zainun wa tashrifun lisahibihi fatlub hudita fununa alilmi waladaba wala khaira fi man lahu aslun bila adabin hatta yakuna ala ma zanahu hadiba. Abul Aswad Duali rahimahullahu ta'ala anaeleza haya maneno, alilmu zainun wa tashrifun lisahibihi, ilmu ni pambo na ni utukufu kwa yule aliyekuwa na ilmu. Lakini akamalizia, kama mtu ana adabu katika elimu yake, ndugu zangu na wapenzi watukufu, hatuwezi tukafaulu. La khaira fi man lahu aslun bila adabin, hakuna ilmu, hakuna kheri yoyote kwa yule ambaye atakayekosa adabu katika elimu yake. Leo tunaona watu wanawaradi mashekhe wakubwa waliofanya juhudi kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, madai baadhi yao kwa kukosa adabu ya elimu yao wanatukanana, yasubu ba'dhuhum ba'dha, mtu anamtukana mwingine kwa kutafuta umaarufu, kwa kujulikana. Inajulikana ni ulimwengu wa Facebook, TikTok, WhatsApp, kwa ajili ya kupata watu, mtu anaona ni bora kuwafedhehesha wengine.
Watu wanawatukana mpaka walimu wao. Enyi ndugu zangu wenzangu ambao tumetakharaj, tujipambe na adabu. Allah subhanahu wa ta'ala atatunyanyua, na kama tutakosa adabu katika elimu yetu, basi hawa tunaowaona baadhi ya wengine tutawakosea adabu. Anasema mmoja kati ya walimu, haya maneno ni yenye hikma ndani yake, akisema akiwa anamuhadithia mwanafunzi wake, uallimuhu rimayata kulla yaumin falamma ishtadda sa'iduhu ramani, namfundisha kulenga, anasema namfundisha mwanafunzi wangu kulenga kila siku. Falamma ishtadda sa'iduhu ramani, zama pale ambapo mkono wake sasa ushajua kulenga, yule mwanafunzi aligeuza ule kama ndo mshale akamlenga mwalimu wake. Kajua kulenga shabaha, sasa kamgeuzia mwalimu wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa adabu. Kwa hiyo tukijipamba na adabu, ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala atatunyanyua. Maneno miongoni mwa wanafunzi wa Imamu Malik anaitwa Abdullah ibn Wahb, alisema sahabtu al-Imama Malik 20 aman, nimekaa nimemsuhubia Imamu Malik miaka 20. Fata'allimtu minhu ilman fi amin, nimechukua kwa Imamu Malik elimu ndani ya mwaka mmoja. Waalimtu, na nikafahamu kutoka kwa Imamu Malik, kuchukua kutoka kwa Imamu Malik adaban fi 19 sana, na nimechukua kwa Imamu Malik miaka 19 kujifunza adab. Wa ya laitaha kanat kulluha lillah. Anasema Abdullah ibn Wahb, laiti natamani ingeikuwa miaka yote 20 ningejifunza adab kutoka kwa imamu wangu. Wenzetu walikuwa na adab, Allah subhanahu wa ta'ala akawanyanyua. Kwa hiyo kama tunatafuta kuwa na adabu, enyi wanafunzi wenzangu, tujipambe katika elimu yetu, tujipambe na adabu. Allah subhanahu wa ta'ala atatunyanyua duniani mpaka kesho akhera. Tukikosa adabu, ndugu zanguni, elimu yetu itakuwa haina faida. Sisi ni pambo, sisi ndo maalim, sisi ndo mabango. Tunakwenda kuutangaza Uislamu, tunakwenda kuudhihirisha dini ya Kiislamu katika heshima yake. Kama tutakosa adabu katika elimu zetu, umma utafisidika, wale ambao wengine tutakaowafundisha nao wataharibika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.